Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu, mtazamaji wetu wa Gumzo na ambaye anafuatilia tarehe yetu silsila hizi. Karibu tena kwenye kuizungumzia tarehe ya pwani yetu ya Afrika Mashariki na bahari nzima ya Hindi kwa ujumla. Kama ambavyo unajua kwamba katika mfululizo wa vipindi vyetu hivi tumekuwa tukizungumza hapa na Sheikh Riadh Al Busaidi akiwa nchini Oman, ambaye amekuwa akitusimulia katika ngwe hizi namna ambavyo Wareno wakiwa wazungu wa mwanzo kabisa kuingia na kutawala kwenye pwani yote ya bahari ya Hindi walivyoingia na walioyatenda na kilichojiri wakati huo. Kama utakumbuka vizuri, tupo katika silsila samahani, katika sehemu ya tatu saizi, sehemu ya nne saizi ya silsila ambayo inazungumzia ujilio wa Wareno katika eneo letu hili. Na Sheikh Riadh, karibu tena. Assalamu alaikum.
Asante sana, shukran na kushukuru sana kwa kunikaribisha tena. Inshallah nyote wazima, vipi hali zenu?
Alhamdulillah, tamam, tushukuru Mungu tuko salama salimini sihaba.
Asante sana kwa kunikaribisha tena, na nafikiri hii silsila ya sita.
Naam, ni ya sita katika silsila, lakini katika mfululizo wa kile kipengele cha Wareno kuja Afrika Mashariki itakuwa ni sehemu ya nne.
Naam, naam, yani
Naam. Sheikh Riadh, mara ya mwisho tulipozungumza hapa tulianza kuzungumzia kwamba licha ya Wareno kuingia na kufanya ukatili ambao walikuwa wanaufanya, nilikuuliza kwamba je, hakukuwa na nguvu nyingine ya kidola katika ulimwengu ambayo ilijaribu angalau kuwasaidia watu wa huku, kwa maana ya upwa na pwani ya Afrika Mashariki pamoja na bahari ya Hindi?
asante sana.
Ukasema naam, zilikuwepo baadhi yao, kwa mfano Waturuki walianza kuingia kujaribu, lakini tukasema kwamba silaha zao hazikuwa na nguvu sana kama zilivyokuwa za Wareno. Nataka tuanzie hapa kwa sababu ilikuwa ni kipengele cha mwisho tulifikia. Tuanzie hapa sasa, tusonge mbele. Vipi mengine yalijiri kwa nguvu za kimataifa au tuseme mataifa madola mengine ambayo yaliingia, au pengine hata hao wenyewe Waturuki ikiwa walirejea kujaribu kuwasaidia ndugu zao katika pwani ya bahari ya Hindi kupambana na ukatili wa mtawala wa Kireno. Tafadhali.
Asante sana, shukran na kushukuru sana kwa kunikaribisha tena, na kama ulivyosema, kwa hakika baada ya matokeo yaliyotokea Diu huko India, Mreno bado hakupata mpinzani wa kuweza kuwapiga hasa kwa sababu ya nguvu zao, lakini alikuwa akishaanza kuingiwa na wasiwasi, manake aliona sasa kuwa kuna watu wanawapinga, na aliweka majahazi katika sehemu ya Somali ili kuchukua ikiwa majahazi ya Maturki wanaingia bado katika bahari ya Hindi kutoka Red Sea. Maturki walikuwa washaanza kuwahujumu katika Persian Gulf huku pande za Arabuni, kwa hivyo wakawa hawana raha hata kidogo. Hapa nitarukiza kidogo maneno. Tukumbuke kwa maelezo yetu yalikuwa tumeyaelekeza katika hujuma walizozifanya Wareno huko India na Afrika Mashariki, lakini hatukuyaeleza kwa tafsiri yaliyowafanya nchi nyingine za Arabuni, walioyafanya wao katika nchi nyingine za Arabuni na Persian Gulf na kwingineko vile vile, manake walizidi kuendelea mpaka upande wa Asia. Kwa sababu ya ukubwa wa majahazi na nguvu za silaha zao, wameweza kuendelea na hujuma zao za ukatili kwa muda mrefu, lakini hapana kilichodumu, manake ukitizama kila kitu kina mwisho wake. Kwa hivyo baadaye tutakuja kuyazungumza nani hatimaye aliweza kuwavunja na kuwashinda. Lakini kwa sasa tuzungumze kiasi ya miaka 10 baada ya kubomolewa Mombasa na yule Dikunha katika mwaka 1528 Waturki wakaanza kuingia tena Afrika Mashariki. Watu wa Afrika Mashariki waliwakaribisha ili wawasaidie kutoka katika matatizo au ukatili wa Kireno. Wareno kwa upande wao wakaanza kuwatia adabu kila nchi iliyowakaribisha hao Wareno.
Maturki, masomahani Maturki. Katika mwaka 1551, 1551 Wareno wakaihujumu tena Mombasa. Manake Mombasa imekuwa kama lile punching box lao. Lakini mara hii watu wa Mombasa,
Kwa hivyo ilikuwa inahujumiwa hasa kwa mara ya nne sasa.
Naam, Mara ya nne au mara ya tano kama hivyo.
Mara ya nne inahujumiwa mfululizo. Sema mara ya tano, maana mara ya mwisho mara ya nne, ni mara ya tano sasa.
Naam, mara ya tano hii. Kwa hivyo watu wa Mombasa
Walikuwa wanawahisi kwamba watu wa Mombasa ni wakaidi sana. Kwa hivyo wakawa wanawatwanga kila wakati.
walikuwa hakubali
Naam, naam.
na katika, lakini mara hii wakawa washajiweka tayari namna ya wao kuwahujumu Wareno wakija katika kupigana. Katika huyo kamanda wao wa Kireno mmoja alipigwa mshale wa sumu kwenye shingo. Kuona vile wale Wareno wakakimbia, wakatia magao yao wakaondoka. Kwa hivyo ingawa Wareno wakaanza kuingiwa na wasiwasi kuhusu Maturki, lakini Mturki alikuwa bado hana silaha za nguvu za kumshinda Mreno. Na katika mwaka 1580 Mturki mmoja jina lake anaitwa Amir Ali Bey. Amir Ali Bey huyu alianza kuwahujumu Wareno, lakini kichekesho chenyewe ni kwa mabuku ya wazungu, na wao wazungu wote katika mabuku yao wanamwita yeye ni mwizi wa bahari, yani haramia wa bahari, yani pirate. Na lakini wamesahau wenyewe waliokuwa wakiyafanya.
Manake huyu Ali Bey ndiye ndo kawaharamia sasa, kwa sababu anakuja kuwasaidia ndugu zake wa upande wa Afrika Mashariki kupambana na Mreno.
Naam, ati
Wao ndio waungwana.
ati Kiswahili kina neno zuri hilo ati.
Naam. Ati, naam, naam.
Ati.
Naam, naam, ati.
Huyu Ali Bey keshawahi kwa hujumu wa Wareno hapa Maskati. Alikuja safari moja, yeye akawaingilia ghafla, akawabumunda sawa sawa, akawanyang'anya mali yao, alafu akaondoka upesi upesi kabla wao kuzindukana, yeye kesha kimbia na majahazi yake. Alifanya hujuma hizo mahala mwingi kwa hakika, katika upande wa Arabuni. Alafu katika mwaka 1585 Ali Bey, Amir Ali Bey alifika Mogadishu. Alifika na jahazi moja tu, lakini alikuwa na majahazi mawili, lakini alipotoka katika Aden, lile la pili likawa linavuja, akaliwachilia mbali, akaja akateremka na jahazi moja. Alipofika Mogadishu, watu wakamkaribisha sana kwa vizuri, wakampa majahazi mengine na wakampa watu wa kupigana. Kutoka hapo akaenda Lamu na Pate. Lamu na Pate walikuweko Wareno pale, walikuwa washajiweka. Akawapiga Wareno pale. Alipomaliza alirejea upande wa Red Sea, maana makao yake alikuwa kashafanya pale Red Sea, pamoja na mateka. Aliwachukua mateka wa Kireno 40 na mali yao mengi. Aliporejea kule kwao na mali yao aliyochukua, akaweza kujenga majahazi makubwa na ya bora zaidi kuliko alikuwa naye. Mfalme wa Mombasa aliposikia, akampelekea salamu kumuomba aje kuwajengea ngome na aweke maaskari pale Mombasa. Habari hizo za hujumu za Lamu na Pate, nafikiri ilikuwa nimesema Pate sio
Ndio Pate, ndio Pate, sawa sawa.
zikafika wapi? Huku Bara Hindi. Manake wao sasa hivi walikuwa makao yao yashakuwa Goa. Ikafika habari Goa, na kuwa huyu Mturki kaja kahujumu hizi nchi mbili, na watu wa Mombasa washamwalika aje kujenga ngome. Basi Wareno Wakafunga safari. Wakatayarisha majahazi 18 ili waje Afrika Mashariki, wapate kuwatia adabu wote, miji yote waliomkaribisha na waliomkaribisha na huyo Amir Ali Bey. Mji wa kwanza waliohujumu ilikuwa ni Faza. Hapo sultani wa Faza jina lake Estambadur akauliwa na wakamkata kichwa, halafu kichwa chake wakakitia kwenye mkuki, halafu wakakichukua kichwa wakakitia katika maji ya chumvi kukihifadhi, ili wakirejea kwao wapate kukionyesha kule Goa wakitembeze. Yule mwandishi wao João dos Santos tulimtaja kabla katika sehemu nyingine vile vile, kaandika kuwa wamewaua katika hii hujuma walokuja mara hii, waliwaua wanaume, wanawake, watoto, makima, makasuku na kila kinyama chenye roho kwa ghadhabu. Utafikiri hao wanyama na wao wamefanya makosa. Na zaidi ya minazi 10,000 wakaikata, na baada ya hapo miji ikachoma moto. Haya waliandika wao wenyewe, huyo Dos Santos kaandika maneno hayo. Kutoka hapo wakaelekea Mombasa. Mji ukatiwa adabu kumwalika Ali Bey kuja kujenga ngome. Wakarudi, maanake wakaihujumu Mombasa, na hii mara ngapi sasa? Itakuwa mara sita.
Itakuwa mara sita hiyo, itakuwa sita sasa hivi.
Mara sita. Wakaihujumu, wakaondoka pale kurejea kwao Goa kwa furaha pamoja na kichwa cha mfalme Estambadur ili kutembezwa barabarani. Hichi habari ya hii kichwa kukatwa na kutembezwa kinankumbusha matokeo yaliyotokea Tanganyika katika mwaka 1898.
Naam.
Wajerumani walimpiga Sultan Mkwawa. Sultan Mkwawa yeye alikuwa chifu wa Wahehe.
Wahehe. Naam, naam.
Wahehe.
Naam, naam.
Yeye alikuwa Muislamu na alikuwa kabila kubwa sana kwa hakika. Wakamhujumu sana, mwisho walipompata wakampiga risasi, halafu wakakikata kichwa chake. Kichwa chake kikachukuliwa kikapelekwa Ujerumani, kikawekwa museum ya Berlin. Haya yametokea lini? Yametokea 1890.
500. Ya Mjerumani ndio 1890. Yale ya Wareno 1550 na ngapi sijui. Kwa miaka 300 zaidi baadaye.
Manake tizama, inaonyesha na tizama manake ile ile kabila nini, tabia ndo zile zile bado.
Tabia ni ile ile. Naam.
Ala kuli hal, baada ya kuondoka hapo kurudi wao Wareno kurudi Goa, baada ya mwaka unusu Ali Bey akarudi tena Afrika Mashariki, lakini mara hii alirejea na majahazi zaidi na pamoja na maaskari wengi, akaelekea moja kwa moja mpaka Mombasa kuanza kujenga ile ngome.
Naam.
Habari zikamfika Viceroy wa Goa, wakati ule alikuwa Manuel de Souza Coutinho, lakini wanaita Coutinho wao. Tulikuwa na magoa hawa sisi Afrika Mashariki majina haya. Yeye huyu Viceroy jina lake Manuel de Souza Coutinho akaamrisha majahazi 19 pamoja na maaskari 1,000 waondoke kwa haraka waje zao Afrika Mashariki. Kamanda wa majahazi hayo yote alikuwa akamchagua ndugu yake anaitwa Tome de Souza Coutinho. Majahazi mawili katika hayo ya 19 walikuwa ya aina wanaita wao galleons. Manake galleons yalikuwa ni makubwa sana na mizinga mingi, na mizinga ya ghadhab, manake ya nguvu sana. Ali Bey alipofika na kuanza kujenga ngome ya Mombasa, ikatokea balaa nyingine kabisa Afrika Mashariki. Ilizuka kabila inayoitwa Wasimba. Hii baadhi ya mabuku wazungu wameandika Wazimba, wanatumia z lakini badala ya s. Lakini najua kwa nini, kwa sababu Majerumani z vile inakuwa inaitwa s. Kwa hivyo wanaita Wazimba, lakini hasa hiyo kabila lilikuwa ni jina lake ni Wasimba, na hawa kabila hilo lilikuwa linakula watu, maanake they were cannibals.
Unakusudia hasa kwamba walikuwa ni watu ambao walikuwa wanaua binadamu wenzao, halafu wanawafanya mishikaki wakawala nyama nyamu nyamu.
Naam kabisa, naam.
Subhanallah, subhanallah. Naam, hao ndio Wasimba hao.
Hao ndio Wasimba. Sasa hawajulikani wanatokea wapi hasa, maanake nimejaribu kufanya research. Kuna watu katika waliofanya research wakasema kuwa hawa wanatoka pande za Afrika Magharibi, katika majanga, katika misitu ya Afrika Magharibi. Lakini kuna wengine wanasema la, pale walipokuweko katika Zambezi River, mto wa Zambezi, Wareno pale waliwahi kuingia katika mto wa Zambezi kwenda zaidi ndani ili kwenda kutafuta mahala inatoka hiyo dhahabu. Katika zile nini zao kuingia kule, wakawahujumu makabila mengi na baadhi ya makabila yakakimbia. Wakaathirika sana kwa hakika katika hujuma za Wareno, unajua na masilaha yao na mambo yao waliokuwa wakifanya. Kwa hivyo wakakimbia wote. Baadaye wakajiunga wale makabila yote walio mbalimbali waliokuwa wamehujumiwa, walikutana wakajiunga pamoja, ndio wakajifanya wakajiita Simba. Wanasema kwa nini wamejiita Simba? Kwa sababu simba ndio alikuwa anakula watu, ikawa ghadhabu zao na wao ili wahujumu watu.
Ni matokeo ya hasira walizokuwa nazo za kukandamizwa na Wareno, wakaamua na wao sasa kufanya hujuma ya kikatili zaidi dhidi ya watu wengine wote ambao wanakumbana nao.
Naam. Lakini hiyo ndio hivyo,
Naam, naam.
Sisemi kwa uhakika kwa sababu hapana research niliyoiona kusema hasa. Wengi wanasema kuwa ni kabila lililotoka Afrika ndani upande wa misitu ya magharibi ya Afrika, na wengine ndio wanasema kuwa walikuwa katika makabila waliohujumiwa na Wareno pale Zambezi.
Naam, tayib.
Almuhimu hapa hawa Wasimba wakaanza kuhujumu huku, wanaua na kula, wanahujumu, wanaendelea, wakafika mpaka Kilwa. Walipofika Kilwa, Kilwa kisiwa ni kisiwa pale, hawakuweza kukiingia, lakini akatokea mmoja katika watu wa kisiwani akawaonyesha njia ya kupita kuingia katika kisiwa. Wakangojea mpaka masaa 6 ya usiku, wakaanza kuingia na wakahujumu watu kisiwani pale Kilwa. Kulikuwa na watu zaidi ya 3,000. Wakaanza kuwahujumu, kuwaua na mambo kama ya ukatili maana. Alafu wakaanza kufanya kama masusu makubwa, wakawa wale waliowakamata wengine wa hai wakawatia katika masusu yale kuwafunga ili wapate kuwala baadaye. Lakini yule aliyoonyesha njia, chifu akamuua, akamla, akasema huyu ikiwa kaweza kuwahini watu wake atakuja kutuhini na sisi vile vile.
Subhanallah, nilikuwa nataka kuongeza jambo jingine kwa sababu umenikumbusha kitu hapa Sheikh Riadh.
Naam,
Sisi katika masuala ya habari tunafanya habari hivi karibuni tumekuwa tukiripoti pia kuhusu watu katika misitu ya Kongo wanaitwa Watwa au Batwa, watu jamii hii ambao miongoni mwa malalamiko yao, maana wanatambulika kwamba ni watu wa asili katika ile misitu ya Kongo, ni watu ambao vimo vyao ni vifupi au mbirikimo kwa lugha nyingine.
naam, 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 naam.
Miongoni mwa malalamiko yao ni kwamba misitu yao imevamiwa na kwa hivyo hawawezi na kuishi misituni, wanapaswa kuishi katika maeneo mengine ya watu, na huko wakifika wanageuzwa vitoweo.
Manake hii tunazungumza ni jambo ambalo linatokezea katika siku si nyingi sana katika jamii, manake ni miaka hii ya 1900 2000 ambayo tunaizungumzia, ambayo hicho nachokwambia kimeripotiwa sana vyombo vya habari kuhusu hawa watu jamii ya Mbirikimo katika misitu ya Kongo kulalamika rasmi kwamba hawa wenzetu wanatugeuza sisi vitoweo, wanachukuliwa ni wanyama wa kawaida.
Naam. Naam.
Tayib,
Kwa hivyo inaweza kuwa hiyo kabila imetokea upande wa huko huko magharibi ya Afrika katika misitu, wakaanza kuja wakaingia Kongo, mpaka huko walipofika mpaka Afrika Mashariki. Manake Afrika Mashariki hakukuwa na katika history ya Afrika Mashariki hapakuwa na watu waliokuwa kila watu, hakupakuwa na cannibals.
Naam. Naam.
Na hili kitu ambalo lilikuwa nini hii na kuthabitisha haya maneno kwa hawa walikuwekwa Simba, kwa sababu aliwahi mtu mmoja kunikanisha mimi akaniambia kama maneno ya uongo hayo, hapa hakukuwa na Waafrika waliokuwa kila watu. Kwa hivyo hapa kuyathabitisha haya maneno zaidi, mnamkumbuka yule Friar João dos Santos, namkumbuka tena sasa hivi.
Naam, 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 naam. Naam, naam.
Kwa mujibu wa huyu Friar Santos, mmoja katika wenzake wa madhehebu ya Dominican, wao katika wale wanaovaa wanaojifunika wale watawa, sio wanaitwa watawa,
Watawa, ni watawa, ndio watawa.
watawa. Huyu ni mmoja katika madhehebu ya Dominican walimuua, na yule chifu baada ya kumuua akachukua misalaba yake akawa anaivaa kama kuonyesha kaipenda, kaivaa ile misalaba yake, na vile vile akawa akachukua kikombe kile cha nini cha kanisa, wazungu wanaita chalice, ambacho kinakuwa kikombe kama kapu hivi ya fedha ambayo inatumiwa kanisani, nafikiri kubaptize sijui kitu gani, lakini iko katika makanisa na hiyo chalice. Kwa hivyo baada ya kufanya hayo aka kwa fahari kaivaa ile misalaba yake, na mkono mmoja kashika hiyo chalice, na mkono wa pili akawa akachukua mkuki wake anao nini. Wale Wasimba wakaanza kuhujumu, wakaanza kuelekea kaskazini mpaka wakafika Mombasa. Hapa tarudi kidogo kueleza ile mambo yetu ya Mombasa. Tulikuwa watu wa Mombasa walikuwa washapata habari ya hao makabila ya hiyo kabila ya Simba wanaoyafanya, wakawa washapata habari wao. Na ile kabila walipofika nje ya Mombasa pale, watu wakaanza kuingiwa na hofu kabisa kabisa. Na Mturki alikuwa yeye kishaleta jeshi lake pale na kishaanza kujenga ile ngome. Aliposikia vile, akachukua majahazi mawili akayapeleka Mombasa ndani kwenye karibu na pahala ambao wale wa Simba wataweza kuvuka kuingia Mombasa kisiwani. Wakati huo huo walipokuwa wanafanya hayo, Mreno kafika,
La haula.
na ilikuwa na
Kwa hivyo wanahujuma pande mbili sasa.
pande mbili wameanza hujuma pande zote mbili, upande wa bara na upande wa pwani.
Naam.
Na hii ilikuwa tarehe 5 mwezi wa 3 mwaka 1589.
Naam.
Na ikabidi sasa watu wajigawe, huku wanapigana wanajaribu kuwazuia Wasimba, na huku Mturki akaanza kujaribu kumpiga Mreno. Lakini kama nilivyosema, mizinga ya Mturki ilikuwa bado haina nguvu kama waliokuwa nayo wao na ni Wareno. Na Wareno wamekuja na zile galleons mbili ambazo zina mizinga mikali sana. Wakaipiga ile ngoma.
Ambazo zinaweza kushambulia kutoka masafa marefu, si lazima waingie ndani kabisa ya Mombasa kwenye.
Naam.
Tayib, tayib, tayib.
Najua ile mizinga ina masafa
Naam.
na nitatoa hadithi nyingine kidogo kuwakumbusha watu.
Mjerumani alikuwa na manuari yake Königsberg pale Tanganyika siku za vita vya ulimwengu wa mwanzo, na Mngereza alikuja na manuari yake Unguja inaitwa Pegasus.
Vita kwanza.
Mjerumani aliposikia kuna manuari ya Mngereza imefika, akaja pale Unguja, lakini kakaa mbali sana, akaipiga kwa mizinga yake ambayo ilikuwa na nguvu kuliko ya Pegasus. Mngereza hakuweza kuipiga kurudisha kuipiga manuari ya Mjerumani kwa sababu mizinga yake haikuwa na nguvu kufika mpaka ilipokuwepo wao, na wao wakijua Wajerumani, kwa hivyo wameiweka mbali ile mizinga yao isifike. Kwa hivyo wao wakaweza kuipiga Pegasus, ikazamishwa pale pale Unguja.
Naam.
Hii just kuhadisia ile namna ya mizinga ilivyokuwa ikijengwa toka zama hizo.
Naam, naam. Tayib, tayib.
Baada ya kuihujumu ngome, Wareno wakateremsha maaskari wao. Wareno walipokuja, walipoanza kuingia wakaanza kuihujumu Mombasa, wakaja wakasikia kama Mturki anazo jahazi mbili ndani ya Mombasa kule. Kwa hivyo wakaingia wakaanza kuyahujumu haya majahazi vile vile. Wale Masimba walipoona mambo yaliyotokea wakangojea kwanza, wao wakakaa kimya, hawakuanza kuhujumu, wakasema ngojea hawa wamalizane wenyewe kwa wenyewe, alafu sisi tutafanya yetu. Na ndio lilotokea vile vile. Mreno akawahujumu, wakawaua Maturki wengi takriban zaidi ya 100 katika ile majahazi, halafu wakachukua na mateka zaidi ya 70 pamoja na mizinga yao iliyokuwa ya bronze, lakini sio ya nguvu kama ya wao, lakini still ni ya bronze. Kwa hivyo ina thamani kubwa katika nini. Sultani wa Mombasa alipoona vile akajua kama hapa hapatokuwa na kushinda. Kwa hivyo akapeleka salamu yule Tome Coutinho kuwa anataka suluhu. Coutinho akamjibu akamwambia kama atakubali kwa sharti moja, kuwa Maturki wote waletwe mbele yake, watiwe mkononi, yani wakamatwe, waletewe yeye ni mahabusi. Ikapita siku nzima hakumjibu, hakumpelekea jawabu. Alipokuwa ilipobadilika, ilipomalizika siku, akaona hakapata jawabu, akaamrisha maaskari wake wateremke kuihujumu na wautie moto Mombasa, waitie moto Mombasa. Wakaiba mali tena, wakaua waliowaua, wakautia moto, wakaitia moto Mombasa, alafu wakarejea majahazini. Sasa ilikuwa ndo zamu ya Wasimba kuhujumu. Watu wengi walikimbia pwani, miongoni mwao walikuwa yule Ali Bey, na yeye akakimbia akachupa pwani pamoja na maofisa wengine, wanasema 30. Manake kwa nini 30? Kwa sababu hao Wareno wakawakamata, walimkamata yeye Ali Bey na wale watu maofisa wake na watu wengine waliokuwa wakikimbia, walioweza kuwachukua wakawachukua na wakang'oa majahazi yao wakaondoka, waachilia masimba wafanye wanavyotaka wao. Kabla ya kurejea Goa, yule Tome Coutinho akapita mji mmoja mmoja uliomkaribisha Mturki, kwanza akawakata vichwa wafalme wao au mashehe wao, halafu akaelekea Goa. Manake akahujumu miji yote ile upya nini.
Subhanallah.
Ali Bey ndio alikuwa akishakamatwa yeye ndo
Ni mateka.
mateka, akapelekwa Goa. Baadaye kutoka Goa pale akapelekwa mpaka Lisbon, Portugal. Alipofika huko wenyewe Wareno wameandika kuwa akaona hapa nini hii, akakubali kufuata dini ya Kikristo, akajibadilisha dini, akaingia akawa Mkristo, lakini hawakusema hatima yake, maanake kamalizikia vipi, maanake wamemkubali au vipi, lakini hiyo ilikuwa maanake wamempeleka mpaka Lisbon, Alafu hapo tena yeye
Naam, naam. Maisha yake akawa huko tena kwa mujibu wa Mwenyezi.
na
Sasa nataka asante kwa Sheikh Riadh, manake ni usimulizi ambao hakika nadhani wa leo unazidi kuchangamsha sana kabisa. Nataka kujua kitu kimoja. Manake umetuanzia hadithi ya hawa watu wa Simba au Wazimba wanavyotajwa katika vitabu Wazimba. Watu wa Mombasa wakaachwa katika mikono ya Wazimba. Maana yake ni kusema pengine kwamba wakaliwa nyamunyamu, yakatokezea yaliyotokezea. Ipi ilikuwa hatima ya hawa Wazimba kwa wao upande wao na hatima ya watu Mombasa?
Baada ya kumaliza Mombasa wakaanza kuelekea kaskazini, wakafika mpaka Malindi. Pale Malindi kama tunavyokumbuka, ilikuwa mji ambao uliwakaribisha Wareno. Kwa hivyo Wareno walikuweko pale na silaha zao na kila kitu. Wao watu wa Malindi na Wareno wakaanza kujaribu kupigana nao, lakini kwa bahati nzuri kulikuwa na kabila moja la Wasegeju, na wao nafikiri walikuwa washasikia habari ya hawa wa Simba, na hawakutaka kungojea mpaka waje kuhujumiwa wao, lakini wao wakateremka Malindi wakaanza kuwahujumu wa Simba.
Hapa walokuja kuwahujumu hawa Simba ni hawa jamii, ni hawa mashujaa wa Kisegeju.
Wasegeju.
Wasegeju.
Wasegeju walikuja Malindi, wa kule kule upande wa kule kule Kenya.
Wasegeju ni watu wapi wao? Ah, sawa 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 sawa.
Lakini naam, ilikuwa lakini kubwa kabila ambalo kubwa vile vile, na walikuwa wanasema walikuwa na mashujaa wengi.
Naam.
Kwa hivyo wao waliteremka kabla kuhujumiwa, wakaja wao kuhujumu, wakaanza kuwahujumu wa kabila Masimba, wakawaua takriban wote wanaosema walibakia kiasi watu 100 tu katika hao Simba pamoja na chifu wao, wakakimbia wote wakaingia porini.
Naam.
Baada ya hapo hatukusikia tena habari ya hao hiyo kabila ya Simba, ikawa ikimalizika.
Asante sana. Sasa kidogo turudi nyuma kidogo, si nyuma, lakini nakusudia kwa sababu kuna kitu ambacho katika silsila za nyuma tulielezea kitu cha mkataba wa Tordesillas ama Tordesillas, mkataba ule ambao uliigawa dunia katika pande mbili. Upande mmoja wakapewa, upande wa mashariki wakapewa Wareno na upande wa magharibi wakapewa Wahispania. Na upande wa Wareno maana yake ni kwamba wakapewa yote mashariki, hii nchi zote za mashariki, kwa maana bara lote la Afrika pamoja na bahari ya Hindi pamoja na Brazil. Lakini mpaka sasa tumekuwa tukizungumzia kuhusu ambao wameyafanya katika sehemu hii ya pwani ya Afrika Mashariki, tumezungumzia pia mpaka sehemu ya bahari ya Hindi kuelekea India huko, pamoja kidogo tumegusia na Arabuni. Vipi kuhusu maeneo mengine ambayo Wareno walimilikishwa na mkataba huu wa Tordesillas? Walifanya nini huko au hawakuwa na haja nako?
Jazakallah khair. Kwa hakika ulijibu ile suala lako. Tutarejea kidogo nyuma zaidi kufahamisha yaliyotokea. Kama ulivyosema, mkataba wa Tordesillas ulikuwa umeshaigawa, lakini sio kwa sababu tumesahau au tumedharau kueleza yaliyotokea upande mwingine wa ile wa eneo hilo waliopewa wao, lakini kwa sababu ilikuwa ni umuhimu sana kwa yule King Manuel wa Portugal kuizunguka kuingia katika bahari ya Hindi na kuleta bidhaa ili apate kunufaika. Kwa hivyo tumezungumza zaidi sana katika masuala ya kuingia Wareno katika bahari ya Hindi na waliofanya walioyafanya, ikabidi tuchukue muda mrefu kuyazungumza kwa sababu si mambo madogo kwa hakika yaliyotokea.
Naam, hakika.
Na ungenipa ruhusa kidogo, kumbusheni kwa ufupi tu yale maelezo yetu katika silsila ya tatu. Ikiwa mnakumbuka, katika mwanzo wa karne, yani 1100 kama hivi, bidhaa zinazokuja kutoka mashariki zilikuwa zinanunuliwa na watu wa Venice.
Italy, na ambao walitajirika sana wakati ule. Na baadhi ya madola ya Ulaya walikuwa hawana uwezo wa kununua vitu hivyo, na kati yao walikuwa Portugal na Spain vile vile. Nikaeleza kwa katika jambo waliokuwa wakilifanya ni kama biashara au kujitilia pesa, ni kukamata watu wa Afrika na kuwauza kama watumwa. Na maneno hayo aliyoeleza, nikazungumza, jina lake alikuwa Gomes Eanes de Zurara. Huyu Zurara aliandika kwa watumwa katika hiyo silsila yetu ya tatu, nikasema kuwa aliandika katika watu walioletwa, yani watu weusi walioletwa, yani wa Afrika walikuwa zaidi ya 200, wakapigwa mnada hapo bandari ya Algarve. Algarve iko kusini ya Portugal. Aliteremka mwenyewe mfalme kuja kuchukua sehemu yake. Kama mtakumbuka katika mkataba wao sehemu yake ilikuwa ni khumus, yani 1/5 ya hawa watumwa, na baadhi ya hawa watumwa wakapelekwa kanisa au monastery karibu na Cape ya St Vincent. Hii ni moja tu katika ithibati kwa Wareno walikuwa wakifanya biashara hiyo ya utumwa. Lakini katika kitabu chake huyu huyu Gomes Eanes de Zurara kinaitwa Chronicle of Discovery and Conquest of Guinea. Hichi kitabu kaandika yeye na kinasimulia vipi Wareno wameiteka Guinea. Hii Guinea iko, tunajua iko Afrika Magharibi, na kuanzisha biashara ya utumwa katika bahari ya Atlantic. Akaeleza kuwa ati, na ninatumia tena jina la neno la ati, manake kwa sababu yao wanafanya mambo haya kwa fahari.
Naam, naam, naam,
Kwa hivyo yeye akaeleza kuwa sifa ya kuanzisha biashara hiyo apewe mmoja, jina lake anaitwa Dinis Diaz, pamoja na mfalme wa Portugal, na wakati ule alikuwa yule Prince Henry. Nakumbuka nilifanya makosa nikasema Prince Henry wa Navigator.
naam, naam, naam.
Basi huyu wakati ule alikuwa huyu Prince Henry ndio yeye ndio alikuwa mfalme, na huyu Dinis Diaz alipewa madaraka na huyu kufanyisha nini, kuanzisha mambo ya utumwa.
Biashara ya utumwa.
Yeye ndo alimshajiisha huyu Dinis alitumwa na Prince Henry kwenda kuikagua Afrika ya Magharibi katika eneo ambalo halijulikani wakati ule, kwenye mto wa Senegal. Na alipofika kule sehemu hiyo akaita Green Cape kwa Portuguese, lakini kwa Kizungu inaitwa ni Green Cape kwa sababu ya misitu aliyoiona na miti mikubwa sana mirefu ya kijani. Kwa hivyo imemshtua ile, akaita ndo Green Cape. Cape manake ras khadra.
Naam, naam.
Hapa tunaona udalili wa utumwa uliokuwa ukifanyikwa na hao Maportuguese. Walikuwa shaanza.
Sasa naam. Sasa hao watumwa ambao walikuwa wakiwachukua Wareno kutoka maeneo ya Afrika ya Magharibi, walikuwa wakiwapeleka wapi? Maanake pale mwanzo tuambia labda mfano huo kwamba walikuwa wanapeleka kati Ulaya, wafalme wanachukua sehemu yao, khumusi yao, wanapeleka katika makanisa. Lakini je, walimalizikia tu katika, maanake bila shaka itakuwa si idadi kubwa sana kama ni hivyo, lakini kama walikuwa wanachukua watumwa wengi, walikuwa wanawapeleka wapi kwa miaka hiyo?
Na Wareno walikuwa wakitawala visiwa vingi katika eneo la Atlantic. Visiwa vya Canary, Azores au wazungu wanaita Azores, Madeira na Cape Verde. Hivi visiwa vyote vilikuwa vimetawaliwa na Mreno. Kwa hivyo na walikuwa na mashamba kule. Mashamba yao walikuwa wakihitajia watu kuwafanyia kazi katika mashamba. Walikuwa hawana watu wengi kwenda kufanya kazi zile, na walikuwa mashamba makubwa, kwa hivyo ndio ilikuwa biashara yao. Kwa hivyo wakachukua watumwa wakawapeleka kule. Na wengine walikuwa wakiuzwa Ulaya vile vile, kwa sababu watu walikuwa Ulaya wakinunua watumwa vile vile. Kwa hivyo walikuwa wakiwakamata watu wa Afrika na kuwapeleka huko kufanya kazi katika mashamba. Katika miaka hiyo ya mwanzo, Wareno walikuwa katika misafara yao hawendi kusini zaidi ya Guinea, kama tulivyozungumza kabla katika silsila za mwanzo, kwa sababu ya upepo ulikuwa hauwaruhusu, na vile vile wao walikuwa wakiogopa, kwa sababu mkikumbuka mepu ya Afrika inajipinda pale baada ya nini hii Senegal inajipinda.
Naam.
Kwa hivyo wakawa wengi walikuwa na itikadi kuwa hapa ndo mwisho, watakuja kutumbukia, hawajui wanakwenda wapi. Lakini baada ya ule mkataba wa Tordesillas wakaanza kutambaa kusini kuelekea nchi ambazo sasa ni Ghana, Nigeria na Congo. Hakika jambo moja pengine watu wengi hawalijui, mji wa Lagos wa Nigeria umepewa jina hilo na Mreno jina lake Rui de Sequeira katika mwaka 1472. Kwa lugha ya Kiportugiza, lugha ya Kireno, hili neno Lagos lina maana kuwa maziwa mengi, maanake maziwa ya maji, sio mito, maziwa. Penye pahala penye maziwa mengi yaliyokusanyika panaitwa Lagos, kwa sababu wao Portugal kuna mji unaitwa Lagos vile vile kusini ya Portugal. Kwa hivyo hiyo Lagos walipewa jina hilo na Mreno kuonyesha kuwa walikuwa wanafika mpaka huko sasa. Na vile vile hapo Lagos walikuwa kabila moja inaitwa Awori, wao ndio walikuwa wakiishi pale katika hiyo eneo hilo, na jina la asili ya Lagos ilikuwa inaitwa Eko. Hapa kuonyesha kwa jina hilo la Kiportugizi kusini ya Portugal kama nilivyosema lilikuweko vile vile.
Naam.
Kwa hivyo si kwa wao ilikuwa si geni kulitumia
Naam.
kwa sababu walikuwa wanahitajia watumwa kufanya kazi katika mashamba yao makubwa, hasa zaidi yaliyokuwa Brazil, kwa sababu kama ulivyosema kabla, ule mstari ulipogawa vile vile umewapa Wareno Brazil, na Brazil ni kubwa sana. Kwa hivyo walikuwa wakaanza mashamba makubwa sana kule, lakini walikuwa hawana watu wa kutumikia hayo mashamba. Ndio wakaanza kuchukua, kukamata watumwa, kuwakamata Waafrika na kuwatia katika msafara huo wa kuvuka bahari ya Atlantic mpaka kufika Amerika. Hiyo safari ya pekee yake ya kuvuka Atlantic ni zaidi ya kilomita 8,000, na zilikuwa safari za tabu sana kwa watu waliokuwa, kwa sababu namna ya ukatili waliokuwa wakiufanya na uchafu uliokuwa katika waliokuwa wakiishi katika hiyo majahazi, na walikuwa wakilazwa ubavu, walikuwa hawawezi kukaa au kuzunguka kutembea katika ile jahazi, walilazwa ubavu hivi. Unajua vile vibati vya sardines,
Naam, naam.
kama utakumbuka, wanalazwa samaki hivi alafu inafungwa, basi ndio walikuwa wakifanyiwa wao, wanalazwa vile halafu linapelekwa jahazi nyingine na walikuwa wanafungwa minyororo wawili wawili, mmoja manake mmoja akiondoka lazima mfuate, kama atakwenda haja hawezi kukimbia peke yake, kuna mwenzake anangoja nje yake pale kwa mnyororo ule. Waandishi wa historia wanasema kiasi ya asilimia 15, yani 15% au 20, asilimia ya 15 au asilimia 20 wa hao waliokamatwa walikufa njiani katika hiyo msafara huo. Wengi katika hao waliokamatwa walikuwa ni vijana, wanaume na wanawake, na wasichana wengi waliharibiwa na mabaharia wa hayo majahazi. Safari ilikuwa refu na adhabu ilikuwa kubwa sana.
Maana kwamba walikuwa wanabakwa, walikuwa wanakashifiwa na kuvunjwa heshima yao.
Na
Subhanallah. Kitu kimoja hapa Sheikh Riadh ambacho
na na
Mara nyingi tunapozungumzia tarehe ya bara la Afrika au tukisoma katika vitabu vingine, kwa mfano va Basil Davidson, tunaikuta Afrika ambayo ilikuwa na utukufu wake, hasa katika hayo madola ya mataifa ya Afrika Magharibi, dola la Timbuktu, dola la Mali, dola la Benin, madola makubwa yenye nguvu, yenye ustaarabu wa kutosha, ambayo yaliendelea hata kabla ya Ulaya pia,
Naam, naam kabisa.
yenye nguvu kabisa. Swali langu ni kwamba hapa tunazungumzia kipindi cha mwaka 1100 ulivyozungumza, miaka 1500 kuja nyuma, si kipindi kirefu sana. Haya, ilikuwaje madola haya yenye nguvu katika Afrika yenye ustaarabu wa kutosha kama huo yalishindwa haraka namna hiyo na watu wakachukuliwa utumwa na Wareno? Je, madola hayakupigana? Waafrika katika eneo hilo magharibi mwa Afrika na mengine hawakupambana kudhibiti, kuzuia watu wao kuchukuliwa watumwa na Wareno?
Kwa hakika jambo la kusikitisha zaidi ni kuwa wao wenyewe watu wa madola ya Kiafrika baadaye wao wakaanza kuwauza watu wao wenyewe. Katika hiyo miaka ya mwanzo ya kati ya 1400 kabla hawajaanza kuzunguka ule ukingo wa unaitwa Gulf of Guinea, Wareno walikuwa wakienda kuhujumu nchi za Afrika Magharibi kule juu kaskazini ya Guinea na kuwakamata watu wao kama alivyoandika yule Zurara. Na Wareno baadaye na madola mengine ya Ulaya walikuwa wakichochea na kuwatumia makabila katika hizo nchi za Afrika kupigana wenyewe kwa wenyewe kwa manafuu yao wenyewe wazungu. Na kwa hakika mabuku mengi yameandikwa hivi sasa na watu asili zao waliotoka pande za Afrika Magharibi kuonyesha, wamefanya research kubwa sana kuonyesha yaliyotokea. Na huyu ni jambo moja waliokuwa walikifanya kama nilivyosema, walikuwa wakileta mazawadi kutoka Ulaya wakiwapelekea wale wakubwa, machifu, wafalme wao, na wakawaonyesha vile vile mambo ya mabunduki. Wengi katika hao wakataka mabunduki, maanake umeona ile silaha inaweza kuua kabla wewe hukuuliwa. Wakataka nini hii. Sasa wazungu wakaanza kuwapa mabunduki ili waweze kupigana wenyewe kwa wenyewe, ili atakayeshinda ndio atawaleta watumwa. Ikawa Afrika wenyewe kwa wenyewe wanashirikiana kwa kuwakamata watu wao na kuwapelekea wazungu kwenye meli zao baharini, kwa sababu wazungu walikuwa tena wakiogopa, hawaendi ndani Afrika bara kuwakamata watu, walikuwa wanaletewa wao baharini na watu wenyewe wa Afrika katika nini hii. Kwa hivyo ndio jambo la kusikitisha sana kwa biashara hiyo ya watumwa ikawa inafanywa na wenyewe wa Afrika, na Waafrika wengi walitajirika kwa sababu ya biashara hiyo. Mmoja katika waandishi wa karibuni kwa hakika alifanya research kubwa, akaandika kuwa mfalme wa Dahomey alikuwa katika miaka hiyo akipata takriban pauni za Kiingereza 250,000 kwa kila mwaka. 250,000 katika miaka ya 1700 au 1600 si kidogo, ni mabilioni ya kisasa.
Hata kidogo. Bilioni, mabilioni.
Na huyu mfalme wa Dahomey yeye alikuwa ndo akishajiisha sana, alikuwa sio kwa manake alikuwa akiwakamata watu tu, lakini alikuwa katili, yeye mwenyewe alikuwa katili mkubwa sana. Na mbali ya manake kwa nini hii kwa hakika ni research ya karibuni ambayo alioifanya ni kijana wa Kimarekani, lakini asili yake Mwafrika. Kaandika buku, lakini si pengine nikikumbukia nitalitaja. Kwa hivyo mbali ya hao watu hao waliokuwa wakikamatwa walikuwa wakibadilishwa vile vile, walikuwa wakibadilishwa dini, wakitaka sitaki wakibadilishwa dini wawe Makristo. Lakini hata hiyo kubadilishwa dini haikuwasaidia kwa sababu walikuwa wakichukuliwa still wakifanywa watumwa na wakiuzwa. Na kwa mfano Wareno walimbabtiza, baptize,
Kubatiza ndio.
kubatiza, walimbatiza mfalme wa Kongo Wakamwita King Afonso wa Congo. King Afonso asili yake huyu jina lake akiitwa Mvemba Anziga, ndio jina lake hasa huyo mfalme wa Kongo, ambaye alikuwa alitawala kutoka mwaka 1509 mpaka 1543, na yeye alishirikiana na Wareno, manake kakubali kuwa Mkristo na nini na kupa cheo na kila kitu, lakini alipoona mambo yakamzidi akamwandikia mfalme wa Kireno, akamwandikia barua, akampelekea barua kusema, na maneno haya katika hiyo barua na tafsiri mimi sasa: kila siku wafanya biashara wa Kireno wanakamata watoto wa nchi yetu, watoto wa machifu wetu na wale waliokuwa katika himaya yetu na mpaka watu wa katika aila yetu, yani aila ya kifalme. Ufisadi huu na dhulma hii imeanza kuwakimbiza watu wengi katika nchi yetu, yani watu wao wakaanza kukimbia, kila kiona wanakamata wakaanza kukimbia, wanaingia zaidi msituni. Katika nchi yetu tunahitajia watu wa dini, yani mapriest na walimu wa shule, wala hatutaki bidhaa yoyote isipokuwa mvinyo na unga wa kwa sababu ya sherehe za kanisani. Sijui kama maanake kusudia nini hapa, wameandika flour for the mass for na sijui wanatumia unga kanisani au sijui vipi, lakini hii ndio tafsiri niliyoifanya kwa hiyo barua inasema. Akaendelea kusema, tunaomba hii mamlaka yetu isitiwe katika biashara au usafirishaji wa watumwa. Inaendelea barua bado. Raia wetu wengi wanahusudu au wameingiliwa na tamaa juu ya bidhaa za Kireno ambazo raia wako wanaleta katika mamlaka yetu, na kwa sababu hiyo hao watu wetu wenyewe wanawakamata wenzao waliokuwa huru na kuwachukua mateka, halafu usiku na kwa siri wanawapelekea Wareno pwani kuwauza raia hao. Wakishaingia mikononi mwa Wareno, mfalme anasema bado, anamwambia mfalme wa Kireno, na hao wakishatiwa mkononi na Mreno wanapigwa muhuri wa moto kuonyesha sasa ni watu.
Manake muhuri wa moto wanapigwa kwenye miili yao kwamba hii ni milki ya fulani.
Ya fulani, kama vile wanaofanya wanyama kule Amerika tunaona wanapigwa muhuri kusema huyu ng'ombe wa huyu au ni alama kuwa huyo wakiwapiga muhuri wa moto hao ndio kwa kikamata. Na hii barua andika iko hii ambayo yeye huyu King Afonso wa Congo alimwandikia mfalme wa Portugal. Kwa hivyo na hizi swala lako nimelijibu kuhusu Wareno walipokuwa wao wameitawala bahari ya nchi ya magharibi ya Afrika, lakini baadaye katika karne ya 17 madola mengine ya Ulaya na wao wakaingia katika shangwe la kukamata Waafrika na kuwachukua watumwa. Kati ya hao ni Mngereza, Mfaransa, Maholanda au Netherlands na pamoja na wao Maportuguese na wengine walikuwa vidogo vidogo, lakini hao ndio walikuwa madola makubwa yaliokuwa wakifanya biashara ya watumwa. Na katika maelezo mengi walioandika, na moja katika wao ni Profesa Rubinstein. Rubinstein kasema kuwa katika zaidi ya milioni 12 ya Waafrika waliopelekwa huko Amerika ni watumwa, milioni 12. Lakini kwa mujibu wa maandishi yake anasema zaidi ya milioni 10 ya Waafrika walifariki, na kati ya hao milioni 10, milioni 6 wameuawa katika kupigana vita baina ya makabila ili kuchukuliwa kupelekwa katika kuuzwa. Yaani tizama mamilioni ngapi wa watu waliofariki katika biashara hiyo tu.
Na tunazungumzia Afrika ya wakati huu ambayo bila shaka Maanake tukisema milioni, tukipiga hesabu ya milioni 12 katika Afrika ya mwaka 1400, 500 mpaka 1700, na leo Afrika hii ina tuseme watu bilioni 1 na kitu, maanake ni kwamba ni idadi kubwa.
Naam,
Maanake tunazungumzia miaka 500 kiasi iliyopita nyuma, 300, 400, 500 iliyopita nyuma, watu milioni 12 ni wengi sana.
naam, naam. Tustaajabishe sana kwa sababu katika hii miaka ya nyuma tu walipoanza ndani huyu alipoitawala Kongo
Nani huyu mfalme wa nani huyu King Leopold?
King Leopold.
Leopold wa
King Leopold peke yake kawaua, wameuliwa watu zaidi ya milioni 10 Kongo kwa sababu ya biashara alikuwa akifanya yeye.
naam, naam, karne ya 20 kabisa, ni karne ya 20 tu mwanzoni, manake si zamani sana, karne ya 20 tu kaua watu milioni.
Kwa hivyo tusistaajabu. Naam kabisa, naam.
Naam, naam kabisa, naam.
Yeah.
Tayib, tayib,
Kwa hivyo hao waliokufa na mbali bado, tazama tumesema nini? Tumesema mbali waliokufa milioni 6 kupigana, na mbali waliokufa njiani kupelekwa huko Amerika, na mbali waliokufa kwa magonjwa, na mbali waliokuwa waliouliwa kwa sababu ya kazi walikuwa wakifanyishwa. Kwa hivyo mamilioni wameangamia kwa biashara hiyo. Na huyo mtu ni Profesa Rubinstein anasema kuwa hakika ukihisabu utaona waliokufa ni wengi kuliko hao waliofanywa biashara.
subhanallah,
Wareno peke yao, Wareno tu peke yao walichukua kiasi ya watumwa milioni 6 kuwapeleka Amerika katika hiyo misafara yao kuenda ku Brazil, kuwapeleka kufanya kazi kule, na ukatili na udhalili waliokuwa wakiwafanyia katika majahazi hayo, na baada ya kufika huko hayasemeki kabisa, manake mtu inaweza kumtoa ikakutoa roho hasa. Na nitatoa mfano mwingine mmoja uliotokea katika hizi majahazi hayo yaliyokuwa kwenda Amerika katika mwaka 1781 katika moja jahazi likiitwa Zonga, na alikuwa captain wake akiitwa Captain Luke Collingwood, inaonyesha ni Mngereza. Akaamrisha, kulikuwa ilitokea magonjwa ya kuambukiza katika vijahazi, akaamrisha wale waliokamatwa wa Afrika 130 watupwe kwa baharini, katika bahari ya Atlantic, na wao wa hai bado watupwe, na ilhali wabaya nini. Alipofika kule Amerika akasema kuwa hawa watumwa wamefariki njiani kwa sababu wao walikuwa na wanayo insurance, bima katika wale wa nini, wakiwa wamekufa wanadai. Basi yeye akapeleka madai yake kwa watumwa 130 wamefariki, kwa hivyo anataka alipwe
bima yake,
bima yake,
kumbe kawaua.
na ilhali yeye ndo aliowaua.
La haula.
Na vile vile mtumwa yoyote alikuwa akiumwa au akiwa hajiwezi tena kutupwa baharini, kwa sababu hawataki kuchukua tena mzigo ambao hautoleta faida kwa wao. Na mengi makubwa ya ukatili walioyafanya hivi sasa yanajitokeza. Manake ukikumbuka mwaka jana tu na mwaka juzi kulikuwa na miandamo mikubwa sana Amerika na Ulaya yote
Maandamano, maandamano, maandamano.
kuhusu mambo ya utumwa, mpaka mwisho wakayakamata yale masanamu makubwa yaliokuwa ya fahari kuwatukuza hao waliokuwa wakifanya biashara hiyo, wakayavunja na kuyabomoa.
Naam, naam,
Kwa hivyo haya sio maneno ya kuwa sisi tunajizungumzia tu, yote haya sasa hivi wao wenyewe yanajitokeza na yanaonyesha.
naam, naam. Billah. Wallahi akhi Shariadhi, ni kushukuru sana kabisa.
Naam,
Mtu anapoyatafakari haya ambayo unatusimulia na akayaunganisha na picha halisi za maisha yalivyo baadaye, anakuta kwamba mkufu kumbe ni ule ule mmoja, mnyororo ni ule ule mmoja. Tangu tulipoanza kutawaliwa hatukutawaluka tena, tunaweza kusema kwamba hatukuondoka katika ukoloni, tumeendelea kubakia nao kwa njia moja ama nyingine, tuendelee kubakia nao.
naam, naam, sana, naam, sana, naam, na,
La haula. Jazakallahu alkhair, nakushukuru sana kabisa, nakushukuru sana kabisa kwa sehemu hii ya usimulizi Alhabibi, na bila shaka kuna mengi ambayo tutaendelea kujifunza kutoka kwako katika silsila zijazo.
naam,
Mwenyezi Mungu azidi kuhifadhi, tunakuombea akupe afya na umri na siha, na inshallah azidi kutupa nafasi ya kuweza kuyasajili haya kwa ajili ya watu wetu, vijana wetu wajitambue na waitambue jana yao, leo yao, na pengine kwa hivyo wataweza kuijua kesho yao. Shukrani habibi, asante sana, asante.
Inshallah. Inshallah. Asante sana Sheikh Mohamed, na nakushukuru sana kwa kukaribisha tena na kuombea wewe na wasikilizaji wako wote. Mwenyezi Mungu akuhifadhini, akuwekeni kwa salama, na inshallah Mwenyezi Mungu atatunufaisha na haya tunayosema, ili watoto wetu wapate kujua na wajukuu zetu wajue yaliyotokea, manake mengi bado yanaendelea. Kama ulivyosema, tumetawaliwa, sio tumetawaliwa zama hizo, tumetawaliwa mpaka leo kiakili, kinafsi, kiuchumi, kidini, mambo chungu nzima. Kwa hivyo na chokochoko bado ziko na zinatiwa na watu wetu wenyewe, kwa sababu hawaijui historia yao. Na inshallah Mwenyezi Mungu atafungua akili, atatufungua sote akili tupate kuyajua yaliyotokea na vile vile tujiweke sawa na tujue la ukweli. Asante sana, jazakumullah khair.
Asante sana Sheikh Riadh. Basi nawe mtazamaji wetu, tunaendelea kukushukuru kwa shukrani nyingi sana kabisa kuwa nasi, kwa maoni, kwa michango, kwa namna ambavyo unaendelea kutunga mkono. Endelea kuwa nasi. Bila shaka tunaamini kwamba kinachofanyika hapa kina faida kwako na kwetu na kwa jamii yetu. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.